Hawa ni wapangaji katika nyumba za Wakala wa Nyumba Tanzania TBA mkoa wa Tanga zilizopo eneo la Kisosora jijini Tanga. Wakiongea na Tanga Television wamesema wanashangazwa na wakala huyo kuchukua hatua ya kuwapa notisi licha ya kuwa wanasubiri maamuzi ya kisheria mahakamani juu ya kesi ya kupinga ongezeko la asilimia 100 la kodi ya pango katika nyumba hizo.
Sisi tunasubiri maamuzi ya mahakama ili mahakama itoe uamuzi wake. Hatuna shida ya kulipa kodi.
Ninashangazwa na kuleta hiyo notisi wakati hiyo notisi walioleta ni kwamba tayari iko mahakamani, madai yao yako ndani ya mahakama na mahakama haijaamua kesi kwisha.
Kilio chetu kikubwa ni kupandishiwa kodi asilimia 100 wakati tayari nyumba zilikuwa ziko kwenye kesi. La kwanza. La pili, nyumba hizi tayari zilishaambiwa ni chakavu, konde haziwezi kuishi watu.
Na msingi wa kesi hii ni ongezeko la kodi asilimia 100.
Nashangaa kutuambia sisi tuondoke, ambao tumekaa hapa zaidi ya miaka 40 au 50. Nenda kaa wapi? Mimi mlemavu, mimi mzee.
Na hakuna mwananchi yote aliyekataa kulipa kodi. Sisi tulikuwa tunangojea mwisho wa kesi, mahukumu yake ni nini.
Aidha, wapangaji hao wakaziomba mamlaka husika kuingilia kati swala hilo.
Mama yetu Samia, tukumbuke sisi wazazi wenzake, tuko hoi kwa kwenda hatuna.
Ni kwa waziri mwenye dhamana, tunaomba aliangalie swala hili kwa upana.
Tanga Television imefika katika ofisi za Wakala wa Majengo TBA mkoa wa Tanga, na hapa kaimu meneja wa wakala huyo mkoa wa Tanga Justo Liatu anaeleza kuwa hakuna uhusiano wowote wa notisi na kesi iliyopo mahakamani, huku akiwataka wapangaji hao kulipa kodi ya pango.
Tumeona wamekaa muda mrefu, wapo wanaolipa, wapo wasiolipa, wapo waliopo kwenye kesi. Kwa hiyo kuna malimbikizo ya muda mrefu ya kodi nyingi ya serikali. Kwa hiyo tukaona tuchukue hatua, na katika hatua hiyo ya kwanza ni kuwapa notice ya siku 30 kwamba tunakusudia kama hamtoonyesha nia au hamtoonyesha dhamira ya kupunguza deni lenu, basi tutawatoa. Na kwa msingi huo tutawatoa pia kwa kuzingatia taratibu zote kama tulivyoanza na taratibu ya kwanza, notice ya siku 30. Kwa kifupi, hili jambo wanalouliza havihusiani, havina mahusiano. Yaani debate iliyoko mahakamani haihusiani na sisi kunyima, yani hatuna zuio lolote, hatuna.
Nikataka kufahamu kisheria cha kuzingatia pindi jambo kama hilo linapokuwa mahakamani likiwa bado halijatolewa maamuzi kisheria. Wakili wa kujitegemea na mwenyekiti wa chama cha mawakili TLS mkoa wa Tanga, Tumaini Bakari, anafafanua.
Jambo likishafika mahakamani, basi ni vyema wahusika wasubiri maamuzi ya mahakama, na kama kutakuwa na hali ya hatari au vitisho vinavyoweza kuashiria mazingira ya uharibifu au jambo jingine lolote kufanyika, basi upande mmoja unaruhusiwa kupeleka maombi mahakamani kuiomba mahakama itoe zuio la muda dhidi ya upande ambao unataka kufanya uharibifu au kuhamisha jambo au mali husika au kuweza kumtoa mhusika kama ni shauri la mgogoro wa ardhi. Kwa hiyo hiyo inaruhusiwa kisheria.
Kwa mujibu wa Wakala wa Majengo mkoa wa Tanga, kuna jumla ya wapangaji 244 katika nyumba za Kisosora, huku kukiwa na kodi za aina tatu kulingana na aina ya nyumba ambayo ni shilingi 20,000, 30,000 na 40,000 ambayo inalalamikiwa na wapangaji hao, huku ikitajwa kodi ambayo ilikuwa ikitumika hapo awali kuwa ni shilingi 10,000, 15,000 na shilingi 20,000. Kazwika Juma, Tanga TV.